Leo nimefurahi mno bana kwamba tunavyoona kwa kuwa mmeshaanza landscaping, kweli matumaini yapo, kwa sababu ni jengo landscaping, ikija ile ramani yenyewe itakuwa ni jambo lingine, na kujiridhisha tu kwamba yale maeneo ya muhimu yanakuwa basi yamekamilika, na ili inapofikia ule muda ambao jengo linatakiwa kupokelewa kuwe na maelezo ambayo yanaweza wanasema justifiable delays, kwamba kama kuna delay basi ni justifiable, kwamba hii delay ni ilikuwa haiepukiki.
Nakamilika, sawa sawa. Ndio. Sawa. Ilikuwa haiepukiki kweli kabisa.
Tunachofurahi na kuamini ni kwamba nyinyi taasisi za jeshi mara zote kwa kweli uzembe kwenu ni mwiko. Kwa hiyo na sisi tunaamini kwamba mtaendelea kwa kasi nzuri na kuhakikisha kwamba kazi inaisha.
Ndio.
Na mara nyingi finishing inahitaji umakini wa hali ya juu zaidi, kwa sababu ndio inayoonyesha ule uhalisia wa jengo na mtizamo wake na muonekano wake.
Ndio. Inahitaji umakini kweli kabisa. Uhalisia wa
Lakini mimi kwa niaba ya wizara nizidi kusema kwamba kwa kweli jitihada mlizoonyesha na kasi mliokwenda nayo inatia moyo, na bado tunasema katika hali ya kumalizia, mara nyingi mfinyanzi ubora wake unaonekana anavyomalizia kufinyanga, kwamba hapa pia msipoteze kasi, lakini pia msipoteze ubora.
ndio. Poteza ubora.
Na kwa kweli sisi tunasubiri kwa hamu kuweza kukabidhiwa jengo ili tuweze kuendelea.
Kama ulivyosema, tutazingatia maelekezo.
Ndio. Sawa sawa.
Kasi tutaendelea nayo kama tulivyoanza nayo, na kuhakikishia kwamba ubora vile vile tutauzingatia.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo mheshimiwa, uamini hivyo kwamba SUMA inafanya vizuri na itaendelea kufanya vizuri.
Sawa kabisa.
Ndio.
Na sisi tunategemea hilo.
Yes, sir.
Yeah. Matumaini yetu ni kwamba kazi haitaishia hapa.
Nashukuru sana. Ni kweli kweli.
Basically timing ilitakiwa iwe kesho.
Ndani ya uwanja.